Mwaka huu wa fedha 2019/2020 hadi Machi 2021, jumla ya vikundi vya wanawake 27 vimenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 88. Pamoja na kukopesha idadi kubwa ya vikundi vya wanawake na kufaidika na mfuko huu, bado haijakidhi mahitaji halisi ya ongezeko la maombi ya mikopo ukilinganisha na kiasi cha mkopo kilichotolewa na idadi ya wanawake katika wilaya. Hii ni fursa kubwa kwa wanawake na jamii kwa ujumla kutumia kama chanzo cha mtaji, kwani mikopo haina riba. Juhudi za pamoja za haki na halmashauri zifanyike kuhamasisha na kuendesha uundaji wa vyama vya akiba na mikopo ambavyo ni vikoba, kokoba, SACCOS. Tayari SACCOS 9 za wanawake zimeanzishwa ukilinganisha na mwaka 1919 ambapo SACCOS za wanawake zilikuwa 5 tu. Wanawake wana mwamko wa kuanzisha SACCOS zingine kwa kushirikiana na wanaume. Jitihada hizi zimefanywa kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwemo Pingos Forum, PWC, PALSEP, UCRT. Wameendelea kufanya shughuli mbalimbali za wanawake katika kuboresha masuala yanayohusu wanawake, hasa kuwajengea uwezo. Ndugu mgeni rasmi, wanawake katika halmashauri yetu wanaongoza nafasi mbalimbali za maamuzi na siasa. Kwa mwaka huu wapo wakuu wa idara watatu, waheshimiwa madiwani 10 na wajumbe wa serikali za vijiji zaidi ya 200. Idadi hii ni ndogo sana ukilinganisha na nafasi zilizopo. Jumla ya watumishi katika halmashauri ya wilaya Ngorongoro ambao ni wanawake walioajiriwa ni takriban wanawake 490 wakihudumu katika idara na vitengo mbalimbali. Idadi hii ni ndogo sana ukilinganisha na wanaume 1699 ambao ni waajiriwa. Hata hivyo, wanawake wengi bado wanashikilia nafasi za chini katika utendaji, hivyo zinahitajika juhudi kubwa ili kumwezesha mwanamke kushika nafasi za uongozi za juu za utoaji maamuzi. Ndugu mgeni rasmi, ukatili dhidi ya wanawake ni changamoto nyingine inayowakabili wanawake na watoto katika nchi yetu. Tunawashukuru mashirika ya Pingos Forum, PALSEP, Lea Hub, Bingo, PWC, UCRT, Idungo, ni Mitume Women, Kidupo kwa kuwa mstari wa mbele kupiga vita unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyiwa wanawake hasa watoto wa kike. Tunatoa rai kwa jamii kuacha kunyamazia matendo ya ukatili, badala yake watoe taarifa katika vyombo vya usalama kama vile vituo vya polisi, ustawi wa jamii, mabaraza ya kata ya usuluhishi, mahakama na hata ofisi za serikali za vijiji na kata. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunakushukuru wewe mwenyewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo tunaadhimisha kiwilaya hapa Waso ndani ya mji mdogo wa Loliondo. Pia tunawashukuru sana wananchi wote mliojumuika nasi katika maadhimisho haya. Tunawatakia kila la heri na afya njema. Tunamalizia kwa msisitizo kuwa wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa.
Shukuru Halmashauri ya Wilaya Ngorongoro kwa kutekeleza maagizo ya serikali ya awamu ya tano kwa kusimamia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kwa kuchangia 10% ya mapato yake na kutoa kama mkopo wenye masharti nafuu na usio na riba ili kuwawezesha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kujiongezea kipato na ajira kwa njia ya kukopeshwa na kuanzisha miradi ambayo ina tija kwa jamii. Mwaka huu wa fedha hadi kufikia Machi 2021 tumeelezwa hapa kuwa vikundi vya wanawake 27 vimenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 88. Hebu tupige makofi kwa hilo. Ninakuomba mkurugenzi uongeze juhudi ya kukusanya mapato ili mfuko huu nao ukue na uweze kukidhi mahitaji halisi ya ongezeko la maombi ya mkopo kwa makundi haya niliyoyataja. Aidha, niwakumbushe idara ya halmashauri na mji mdogo kuendelea kuhamasisha na kuweza kuundwa kwa vyama vya akiba na mikopo ambavyo ni vikoba, kokoba na SACCOS ili waliojiunga waweze kupata mikopo zaidi. Pia mimi nitoe wito tu kwa idara yetu ya maendeleo ya jamii Halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro tuna vikundi mbalimbali ambavyo mmesema hapa, kuna vikoba, kokoba, kuna vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Hebu sisi kama halmashauri tufike mahali tutoe mafunzo kwa vikundi hivi, mafunzo ya ujasiriamali. Hili litasaidia sana kwamba mnawaelimisha wanawake katika vikundi hivi jinsi ya kubuni biashara, jinsi ya kuanzisha biashara, jinsi ya kufanya yale yaliyokusudiwa katika vikundi hivyo na kuweza kufanya biashara yenye tija, ili mwisho wa siku hata ile mikopo ambayo hawa watu wanakopeshwa waweze kuirudisha kirahisi na watu wengine waweze kukopeshwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri yetu kuona kwamba mnatoa semina mbalimbali kwa hivi vikundi vya kina mama, vikundi ambavyo ni vya wajasiriamali. Asante kwa hilo. Ndugu wananchi, nipende kuwashukuru sana wanawake waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa mwaka jana. Wilaya yetu imejipatia wanawake wanaoongoza nafasi mbalimbali za maamuzi na siasa, ambapo tumefanikiwa kuwapata waheshimiwa madiwani 10 na wajumbe wa serikali za vijiji zaidi ya 200. Hebu tuwapigie makofi. Kwa halmashauri tunao wakuu wa idara watatu ambao ni wanawake. Idadi hii bado ni ndogo sana ukilinganisha na nafasi zilizopo. Niwaombe wanawake mlio na sifa muendelee kujitokeza ili kuwania nafasi hizi kila zinapotangazwa ili muweze kuwa na sauti katika jamii. Ndugu wananchi, ukatili dhidi ya wanawake ni changamoto nyingine inayowakabili wanawake na watoto katika nchi yetu. Tunawashukuru sana mashirika ambayo ni rafiki, ambayo ni Pingos Forum, Palisep, Aisha Bingo, PWC, UCRT, Idingo, Mimutie Women Organization, Kedupo na shirika la kimataifa la UNESCO kwa kuwa mstari wa mbele kupiga vita unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyiwa wanawake na hasa watoto wa kike. Niwaombe mashirika yasiyo ya kiserikali muongeze juhudi katika kupambana na unyanyasaji wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii.
Sisi kama PWC tumeweza kushirikiana na halmashauri za wilaya ya Ngorongoro na wilaya zingine kupunguza ukatili wa kijinsia kwa kutumia idara yetu ya haki na uongozi. Tumeweza kushirikiana nao kwa kuwafundisha wanawake kujua haki zao, na pia waliweza kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali kama kugombea nafasi za udiwani. Leo hii tumeweza kuwapata wanawake baadhi waliokuwepo kwenye hizo mabaraza za haki ambazo tumeunda ngazi ya kata. Wameweza kugombea kwenye nafasi za viti maalum na wengine kugombea kwenye uongozi wa vijiji kama vitongoji, nani mwenyekiti wa kitongoji, lakini wengine wameingia kwenye serikali ya kijiji, wengine katika kamati za shule, kamati za ardhi, ngazi ya kata. Lakini tunaona pia wengine sasa hivi wanatafuta nafasi mbalimbali kichama. Kwa hiyo sisi kama shirika la PWC tunaona kwa kupitia hiyo idara yetu ya haki na uongozi tumeshirikiana kwa kikubwa na tumeweza kupunguza ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu kwa kushirikiana na halmashauri yetu, lakini pia kwa kuwezeshwa na wadau wetu mbalimbali. Imekuwa ni competition baina ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo leo hii tukiona kwamba kauli mbiu yetu hii imetengenezwa kwamba wanawake wanatakiwa kujikita kwenye ngazi za viongozi, tunaifurahia kwa sababu pia hata sisi tunakuwa chachu kwao na tunaona kwamba ni